PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.
Uwundi munsi agaruke ndamukunda cyane Zuchu. Gwante gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Mama mwenyewe, mama yake Zuchu akiwa amependeza kabisa, anaonesha kabisa na ile bashasha na furaha zote za kuja kumwangalia mtoto wake akiwa anafanya vitu vyake. Mama Khadija Omar Kopa ametuletea kipaji chingine bwana, ambacho watu wengi sasa hivi tumekusanyika sehemu hii hapa, lakini kwa ajili ya mtoto wake ambaye amemzaa yeye. Kwa hiyo pongezi nyingi sana zifike kwa Mama Khadija Kopa kwa sababu ametuletea mwanamuziki ambaye anaonekana ni mkali, lakini pia anaenda kuiwakilisha vyema sana tasnia ya muziki wa Bongo Flava sasa kwa wanawake, kwa sababu ilionekana kama game ya muziki wa Bongo Flava hivi kama watoto wa kike walikuwa hawafiki mbali sana kama ambavyo wanafika wanamuziki wa kiume, wanafika kimataifa zaidi. Kwa hiyo pongezi nyingi sana ziende kwa Mama Khadija Omar Kopa kwa sababu ameweza kutuletea msanii ambaye ni mkali, ambaye sasa hivi tumekusanyika maeneo haya hapa, lakini kila mmoja akiwa amekuja kwa ajili ya yeye, yani kwa ajili ya Zuchu ambaye amemzaa mwenyewe Khadija Omar Kopa, lakini amemlea mwenyewe, lakini pia na vitu vingi sana amemsomesha yeye mwenyewe. Kwa ni kitu fulani ambacho kinapendeza kwa kweli, mama akiwa na furaha. Unajua mzazi unapoona mtoto wako akiwa anavuka hatua moja ama nyingine kuweza kufikia mafanikio, kwa upande wako inakuwa ni furaha na unajisikia yani ile furaha ambayo imepitiliza, sababu unaona kabisa nimezaa mtu ambaye anakuja kuitangaza vizuri familia ujue kwamba Zuchu ametoka kwenye familia ya muziki, sababu Khadija Omar Kopa ni msanii wa muziki wa taarabu ambaye inasemekana kwamba ndio malkia wa muda wote katika industry ya muziki wa taarab Tanzania. Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo viko poa. Zuchu ametokea kwenye familia ya wanamuziki. Mama yake mwanamuziki ambaye amefanya vitu vingi sana, amezunguka nchi nyingi sana, wa kitambo sana, kutoka kwenye bendi ya TOT ambayo ni bendi ambayo inafanya nyimbo mara nyingi sana ambazo zinahusiana na mambo ya siasa, lakini tunakuja kumuona mtoto wake hakutaka kwenda kule kwenye, yeye ameamua kufanya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kiko poa sana kama unavyoona Mama Khadija Omar Kopa.
Yaani leo kutwa nzima nilikuwa nikiswali nikimwomba Mwenyezi Mungu amsaidie mwanangu asiathirike, asidhalilike, apate shangwe, watu wampokee, hata umeme usikatike, pamoja na Wasafi wote nilikuwa nawaombea inshallah Mwenyezi Mungu show yao ifane iwe nzuri.
Hata umeme usikatike.
Kwa hiyo ndo hicho nilikuwa naomba, na hasa nilikuwa namuomba Mungu kwa ajili ya kijana wetu huyu asipate husda ya watu. Unajua pale panapo macho mengi, kila mtu na macho yake. Kwa hiyo ndio nilikuwa naomba.
Machozi hata ya lengi lengi hivi kukiangalia.
Najitahidi kujizuia, sitaki kulengalenga makeup yangu ikaisha.
Ya pengine wakati unaangalia maandalizi haya, ulikuwa unamwambia nini Mungu kuhusiana na Diamond Platnumz?
Nilikuwa namwambia Mungu asante sana Mwenyezi Mungu, mjalie huyu kijana wa watu aliyetaka kwenye tumbo la mama yake. Mwenyezi Mungu, Mama Dangote amjalie kuzaa watu tumbo lake kutoa mtoto mwema huyu. Nilikuwa naomba Mungu kila wakati. Ya manake gharama hizi si ndogo, na ninamwambia mwanangu Zuchu, unaona mwanangu, unaona mtu anapogharamika, usije alafu baadaye unakuja kumuona Yesu lolote chochote, radhi zake zitakupata, kwa sababu walimu wetu na watu wanaotutoa kwenye maisha, ukimdharau radhi zake zinakupata.
Sio kuondoka.
Sisi tunatamani, sisi kwenye mambo sanaa zetu hatupate nafasi kama hizi, tunatamani na sisi tupate nafasi kama hizi, lakini hatukuzipata. Kwa hiyo mpata hii ni nafasi ya aina yake peke yake, lakini kwa kuwa na mwenyewe ndio nafasi aliyokuwa anahitaji, nadhani atakuwa na akili.
Mtaani hamna maneno ya kwamba mama utakuwa umechinja mbuzi?
Hapana, tunasoma dua tu, tunasoma dua kila siku ya Alhamisi tunamwomba Mwenyezi Mungu. Mimi najua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Najua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Sina haja ya kuchinja mbuzi, kuchinja mbuzi si vibaya. Unaweza ukatoa sadaka, lakini
Dua nyingine ya mwisho
Ya Allah, Mwenyezi Mungu amjalie mwanangu, ampe kila la kheri, amsimamishe vizuri, aondokane na macho ya hasada ya binadamu, adui shetani, adui maradhi, adui sihiri, imuondokee insha Allah. Mwenyezi Mungu amsimamishe kwenye kazi yake hii, ili na bosi wake aliyemhangaikia apate mafanikio juu yake, na yeye mwenyewe apate mafanikio pamoja na sie wazee wake na wazee wenzie, na asaidie watu yatima wasiokuwa na uwezo aweze kuwasaidia, awe mwema juu ya mwema.
Na sisi wote tuseme amen.
Amen.
Mama, asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe. Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.